Mara mbili siko taasisi zetu za uchunguzi tunawakabidhi TAKUKURU watalifanyia kazi, watapitia hiyo orodha kubainisha walivyochukua na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa kuvunja taratibu hiyo. Lakini la kwanza ambalo lazima tukubaliane na lazima kila mtu alijue, na nimelisema mwanzoni nalirudia, kuanzia sasa eneo la Chang'ombe Mtakuja Mji Mwema ambalo lipo katikati ya jiji la Dodoma haliwezi kuachwa kuendelezwa kiholela holela. Tuko makao makuu jamani, tuko katikati ya jiji. Kwa hiyo lazima mji ufanye nini jamani? Lazima ufanye nini? Upangwe. Upangwe kwa madhara madogo ya kuathiri waliopo, lakini lazima tupange ili tuonekane sisi nayo ni makao makuu zaidi ya ipendeze zaidi ya ilivyokuwa Dar es Salaam. Ikiwezekana tufike kama New York huko, kama Ulaya, au si jamani? Sasa tunajenga makao makuu karne ya 21 ambao kila kitu ni cha kisasa. Sawa ndugu zangu? Na Mheshimiwa Rais katupigia mabarabara manne makubwa ya lami. Hakuna mkoa wenye barabara nne zinazokutana kwa wakati mmoja makao pamoja. Ni Dodoma tu. Kusini Dodoma, Dar es Salaam Dodoma, ya kutoka kaskazini Dodoma, magharibi Dodoma. Unataka nini zaidi hapo? Wewe kazi yako ni kuupanga mji vizuri, au si jamani? Mji mwema wewe. Kwa hiyo tunasema jiji la Dodoma litekeleze mpango wa uendelezaji wa mji kama ulivyopangwa hapo awali kwa kuzingatia taratibu za miji na majiji ya karne ya 21. Sisi hatuwezi kuishi nje ya hayo majiji ya taratibu za karne ya 21, na sisi ni moja kati ya hao kwenye hii planet ya dunia. Kwa msingi huo, mpango wa kuboresha mpango mji wa eneo hilo ni halali na wa kimkakati, unapaswa kuungwa mkono. Kwa hiyo la kwanza kwamba mpango lazima ufanyike ili kupanga jiji letu katika hali ya kisasa. B, wananchi waliokwisha chukua barua, wako waliochukua barua wakamilishe taratibu za umiliki ili waweze kutambulika na kupatiwa hati miliki zao na kupewa vibali vya ujenzi ili waweze kujenga makazi bora. Tumeelewana hapo? Wakamilishe. Kwa na bara yako utakwenda utaonyesha, na uzuri majedwali huku yapo, kila kitu kimeonyeshwa, itakuwa vizuri. Che, kwa kuwa katika wale watu ambao tulikuwa tumewataja 1169 na wale 23, ukiangalia orodha ya viwanja vilivyokuwepo unaona kwamba kuna watu 215 ambao watakosa, yani viwanja 215 havitoshi kulingana na idadi ya nani, ya watu waliopo. Kwa hiyo tunasema kwa kuwa kuna mapungufu ya viwanja 215, mkurugenzi wa halmashauri ya jiji aanze haraka ugawaji wa viwanja vilivyotengwa kama mbadala kwa wananchi waliokosa viwanja katika eneo la Mji Mwema. Nitampa nafasi atasema alivyojipanga, amevipanga wapi, lakini tunataka kila anayetoka anapewa nini? Kiwanja. Anapewa ama hapa Mji Mwema, kama wale ambao wanastahili kupata wamejaa, atapewa sehemu nyingine. Aidha, wale ambao wamepitiwa na miundombinu ama wanatakiwa kumpisha mwingine, mkurugenzi ahakikishe amewapatia viwanja mbadala haraka ili waweze kupisha ufunguzi wa barabara mapema iwezekanavyo. D, wananchi ambao hawajachukua barua ama wale ambao watapewa mbadala au ambao watapaswa kurudisha barua wanapaswa kuja. Yaani unapokwenda kule sasa kupata barua nyingine uende na kitambulisho. Sawa jamani? Na kama huna kitambulisho, barua ya serikali ya kijiji ya mtendaji utakwenda nayo kule. Kwa sababu tunaamini wako wengine ambao inawezekana kwenye orodha wapo, lakini leo akawa sio yule ambaye anakwenda kwenye ofisi ya mtendaji au ya halmashauri. Sawa jamani? Kwa nenda na utambulisho wako ili uweze kupata hiyo barua. Hii wananchi ambao Wanawazuia wenzao, kwa kuwa tumesema ni mpango halali, maboresho yaendelee na tunahitaji kuboresha mji wetu wa Dodoma. Hatutegemei kuwa na watu wanaoendelea kuwazuia wengine. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba wananchi ambao wanawazuia wenzao kuingia na kuendeleza maeneo halali waliopewa waache mara moja, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao pindi tu itakapobainika. Aidha, mwananchi atakayezuiliwa anaomba kutoa taarifa haraka kwenye mamlaka husika, ikiwepo kwangu mimi mwenyewe. Sawa jamani? F. Wananchi wote tunasema kwamba wananchi wote, hii itafanywa kazi na wataalamu wa halmashauri ya jiji, watahakiki wananchi wote waliojenga. Tunafahamu wengi wako waliojenga bila vibali, lakini wale ambao watakuwa wamejenga baada ya hizi kamati kufanya, lakini wamejenga kwenye maeneo ambayo hayastahili kujengwa, itabidi watoe nyumba zao, kwa mfano kwenye barabara na maeneo mengine. Mmenielewa hicho kitu? Kwa kuna wananchi ambao wakati zoezi hili lilipoanza tulizuia ujenzi wote. Sawa, kuna aliyejenga kwenye kiwanja chake, hilo tatizo halipo, utakwenda kwenye taratibu zinazotakiwa, utasajili, utatambua nyumba yako. Lakini kuna ambaye ameenda kajenga sasa kwenye eneo ambalo halikuruhusiwa, huyo itabidi ile nyumba yake aitoe, kwa sababu kama ni barabara lazima upishe barabara pale. Sijui mmenielewa hicho kitu jamani? Haya, asante sana. Watu mtakuja ni watu wazuri. Sasa kuna wale wananchi 16 ambao walipewa viwanja na CDA eneo la Ndachi East na South na kutakiwa kuachia maeneo hayo kwa vile hawakustahili tena kupewa viwanja, warejeshe viwanja walivyochukua mara ya pili na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao kwa udanganyifu. Hilo nadhani ndio nimesana waachia wenzangu wa TAKUKURU watalifanyia kazi, lakini nadhani ni kwa walioka vizuri. Kwa hiyo mwisho, kabla kufunga, nadhani la msingi sasa nimuombe mkurugenzi.
Kuna wale 23 wenye fujo RPC akabidhiwe wakileta fujo yeye.
Sawa. Nadhani nimeshalisema kwamba wale wenye fujo orodha yao tunaibandika pale, na wale ambao wataleta fujo tutawachukulia hatua, na mimi ile orodha nitamkabidhi wa RPC kwa ufuatiliaji. Kwa hiyo ikitokea, tumesikia hata jana amesemaje, yule akishughulikia ni mpaka kuchakaa. Kwa hiyo mji mwema wewe. Yeah, na hao watu ni wazuri, hawawezi kuingia kwenye mkumbo kama huo. Kwa hiyo nitumie hii fursa nimruhusu mkurugenzi aseme yale maeneo ambayo ameyaandaa kwa ajili ya watu kwenda na atatekeleza lini, kwa sababu nataka wananchi wangu waondoke wakiwa wanajua watakwenda kupewa maeneo gani. Tunayo maeneo mengi mazuri mno. Yaani leo Dodoma ukipata eneo ni almasi, itunze vizuri.
Wananchi wa Mtakuja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari tumeshatenga viwanja hivyo. Na niseme bayana hapa, ndani ya jiji la Dodoma tumekuwa tukipima baadhi ya maeneo mbalimbali, lakini eneo ambalo limetengwa rasmi ni eneo la Kikombo. Nikitaja Kikombo wengi mtastuka. Sasa niwaambie ukweli, hatuna namna, huwezi kwenda Kisasa imejengwa, huwezi kwenda Wazuguni imejengwa. Sasa hivi tunapanua mji kwenda maeneo mengine. Kikombo tunakosema kuna watu wanaishi na ni wa Tanzania, wanaishi na ni wa Tanzania, na eneo lile litakuwa mji mpya, yani mji uliopangwa kuliko miji yote. Kwa nini? Hakuna squatter, upimaji umeshafanyika. Na kiwanja kile ukipata, niseme tu tunapeleka miundombinu ya maji na barabara.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.